Tarehe 22 mwezi Aprili itasalia kwenye kumbukumbu la taifa la Kenya, ikiwa ndiyo siku taifa lilimpoteza rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Emilio Mwai Kibaki. Mwaka mmoja baada ya kifo cha rais mstaafu Mwai Kibaki na miaka 10 baada ya uongozi uliowezesha pato la kitaifa kukua kutoka asilimia 0.6 hadi asilimia 7, wakazi mjini Machakos wakidokeza kwamba hatua ya rais huyo mstaafu kuwezesha vijana kujikuza kiuchumi kulikuza uchumi maradufu.
Wakati ya Kibaki maisha ilikuwa at least nini, ingawapo Kibaki akichukua maisha ilikuwa chini, ilikuwa chini bado, lakini alijaribu akatafuta njia yenye anaweza kuempower wana youth juu alikuwa anaelewa wana youth ndo wako na nguvu ya kufanya, na kulingana na Kenya pahali iko hakuna kazi mingi za ma industries zenye unaweza sema ati serikali inaweza ajiri wana youth. Ni ile alitumia akili kutafutia wana youth kazi.
Aidha pia kupitia ujenzi wa barabara ikiwemo barabara kuu ya Thika, serikali ya marehemu Mwai Kibaki iliboresha kwa kiasi kikubwa sekta ya uchukuzi nchini. Rais huyo wa zamani pia alitafuta washirika wapya wa kibiashara hasa kutoka barani Asia ambao walisaidia kubadilisha uchumi wa Kenya. Ushirikiano huu ukiwezesha vijana kupata bodaboda kwa bei nafuu.
Kama kazi, hii kazi ya boda. Sasa hii ukiangalia watu wengi, ukiangalia percentage kubwa ya wana youth, mpaka hata ukiangalia hapa Machakos University. Sasa hivi kuna watu wa university hapa wamesomea mpaka engineering lakini hakuna kazi. Mtu akisoma pale akikosa kazi anachukua motorbike. Unaona? Hata kama atachukua loan na inamsaidia. Tuseme hata wengine anapata familia wanalisha tu, mtu akingojea kuona kama kazi yenye amesomea anaweza kuja kupata nini.
Miaka 10 baada ya uongozi wa marehemu Mwai Kibaki, gharama ya maisha imeongezeka maradufu, Wakenya wengi wakitumai viongozi wataiga mfano wa rais huyo wa zamani na kukuza uchumi.
Kibaki alihimiza watu warudi shule watafute papers. His time ulikuwa unaajiriwa kulingana na what you have achieved, kama vile umepita kwa mtihani, sio kama saa hizi, na huku unauliziwa umekuja na nani.
Saa hii maisha yenye iko ni ya kutegemea mfuko. Juu hata saa hii ukiangalia mvua hata saa hii kunyesha zile inanyesha tu, inanyesha tu inakata, unaona? So ile kitu mimi naona wakitafuta njia wanaweza empower wana youth, hiyo naona ndo itasaidia juu unajua percentage kubwa Kenya ni wana youth.
Kwa hakika Wakenya watazidi kumkumbuka Rais Mwai Kibaki. Faith Ndeto, Undugu TV.